Kupanda kwa bei za vifaa vya ujenzi ikiwamo saruji, nondo na mabati imetajwa kusababishwa na baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kupandisha bei, hatua ambayo inawafanya wengi wao kwa wanunuzi kushindwa kumudu gharama hizo. Kutokana na kuwepo kwa malalamiko hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Elisante Ole Gabriel ametoa agizo kwa wafanyabiashara hao kuacha kuuza bidhaa kwa bei hizo za ujanja ujanja na badala yake wamjali mteja. Wafanyabiashara wenyewe kwa upande wao wamesema kinachowafanya waongeze bei ya bidhaa hizo za ujenzi ni kodi kubwa wanayotozwa na mamlaka husika. Mwandishi wetu Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na kilio kikubwa kutoka kwa wananchi kutokana na kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji, nondo na mabati. Kilio kimekuwa kikubwa, lakini hakuna anayejua chanzo cha kupanda kwa bei hiyo, lakini wafanyabiashara wenyewe wanajitetea na kusema kwamba kodi ndio inasababisha hali kuwa hivyo.
Msingi wa kupanda kwake sisi hatufahamu undani wake, lakini tunachojua kwamba kile kishafika kila siku kenda bei ziko juu tu. Na tokea kufungwa kwa kiwanda cha Dangote, changamoto vile vile kwa upande wa sementi imezidi kwa hali ni mbaya zaidi.
Kupanda kwa bidhaa zetu kama nondo, bati pamoja na cement. Kwa hiyo hiyo imetokana na ushuru pengine ndio ikawa umeongezeka kwa namna moja ama nyingine.
Nondo milimita 12 sasa hivi tulikuwa tunachukua kwa 14,000, sasa hivi 23,000. Na pia vile vile tulikuwa tunanunua simenti kwa shilingi 12,000 tu mfuko, lakini sasa hivi ni 13,500.
Baada ya kujua kile kinachowasukuma wafanyabiashara kuongeza bei, tunakutana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, Profesa Elisante.
Tunaopanga bei sio sisi, lakini pale taasisi inapopanga bei na mteja anajua bei elekezi labda ya dawa hii ni shilingi 750, huyu bwana anauza shilingi 2000. Hapo sisi tukipata taarifa sasa tutalifanyia kazi kisheria, lakini jukumu letu kubwa ni kutoa pia ushauri na angalizo kwamba haingii akilini kwamba uongeze bei tu unavyopenda wewe. Pia mazingira ya ajabu yanapotokea kama hayo, ndio maana hata kwa bidhaa feki tumesema tunashughulika nayo, kwa sababu tuna ile commission yetu ya Fair Competition Commission inasimamia pia masuala hayo, kuangalia kwamba kuna ushindani endelevu ambao hakuna anayeonewa, mlaji asionewe na muuzaji pia asionewe. Tunawaasa wafanya biashara wasifanye ujanja wowote pengine wa kutibua tu hali ya biashara kwa maana ya kujinufaisha wao wenyewe.
Maeneo mengi nchini yanashuhudia kuchupa kwa bei ya saruji na vifaa vingine vya ujenzi, ambapo awali ilikuwa inahusishwa na kufungwa kwa kiwanda cha Dangote, lakini serikali inakanusha na kusema ni uchu wa wafanyabiashara. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.